Natumai umekuja hapa kwa swala la msingi, lakini sio kuja kunikejeli na kunikebehi. Sitaki kabisa. Umewezaje Gonzalo, baada ya kukaa muda wote huo na wewe kama vile kifurushi ambacho kisichofanya kazi, leo hii umeweza kumwambia mwanasheria asije kunitetea? Yaani umemweka mwanasheria mbali na mimi? Gonzalo, una roho mbaya sana. Aliyekwambia nilitaka kukuua ni nani? Ningekuwa na uwezo wa kukuua ningekuua tokea nyumbani. Unafikiri kwamba ningeweza kukuacha kiasi hicho? Megan, wewe utaongea kitu gani? Na kujua vizuri na ukiwa na mipango haramu. Unafikiri kwamba unaweza kunidanganya mimi kama mtoto mdogo? Kwamba unataka kusema ulikuwa unanitetea? Megan, kila mtu anatambua kwamba wewe ni mwanamke wa namna gani. Hakuna kitu chochote ambacho unachokiwaza katika akili yako zaidi ya mali. Usingeweza kuniua nyumbani kwa sababu ungejua kabisa hiyo ingekuletea matatizo. Ndio maana ulitafuta mtu. Sasa umekuja hapa kunisomea risala ama umekuja hapa kufanya kitu gani? Kwa sababu bado sijaelewa. Alafu nikwambie kitu kimoja Gonzalo, mimi sio yule mwanamke uliyekuwa unamuona anavaa marinda na kutoka na kuingia. Mimi ni mwanamke shupavu, najiamini tena kupita kiasi. Usije ukafikiri kwamba kuna chochote unaweza kukifanya nikakubaliana nacho. Nazijua haki zangu. Gonzalo, wewe ni mzima wa afya, ulitekwa siku kadhaa tu. Nataka kesi yangu iende mahakamani ili niweze kujitetea. Hiyo sio kazi yangu mimi kuipeleka hiyo kesi mahakamani. Wao wenyewe wataamua ni lini wanataka kukupeleka mahakamani, lakini nimeamua kutaka kukuacha sasa hivi. Hakuna mahali popote ninapoona tunapoelekea. Nakumbuka wakati nakuoa, ipo karatasi ambayo ulisaini bila mwenyewe kujua ya kwamba mimi na wewe tunapooana, mali zangu ulizonikuta nazo ni za kwangu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tulichuma baada ya wewe kuja. Gonzalo, unasema nilisaini karatasi? Kwa nini ulinisainisha karatasi bibi bila mimi mwenyewe kuingia katika makubaliano? Gonzalo, unataka kunipanda kichwani eh? Umesahau mimi kukaa na mwanaume asiyefanya kazi kwa muda wote huo, alafu sasa hivi unasema ulisaini karatasi? Hey. Umepata nguvu ya kuja tena kwangu, umepata nguvu baada ya kuiba vile vyote ulivyoiba, leo hii umekuja hata bila aibu. Yaani ungekuwa ni mtoto mdogo ningekupiga vibao mpaka ushike adabu. Yaani unatembea kabisa tu, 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 wala hata uogopi. Uliwezaje wewe? Nilikuwa nafikiri wewe ni kaka yangu, angalau hata kidogo, hata ukaficha shida za dada yako, lakini ulimong'onyoa lile duka, ukamong'onyoa, ukamong'onyoa. Yaani ulikuwa ni kama kiwavi ulivyokula duka langu.
Unajua tatizo lako dada yangu, badala ya mtu amefika uweze kumpokea vizuri, unaanza kumgombeza. Mimi niliiba nini? Nimekaa kama mhalifu? Mzee kama mimi naweza kuiba? Aliyekuambia mimi nimeiba ni nani? Aliyeiba ni binti yako, na mimi nimekuja kuangalia kama sukari yako imepanda, sukari yako imeshuka, ama una matatizo, niweze kuja kukusaidia. Nipokee kaka yako, nisalimie vizuri, niulize kwanza umekuja kwa sababu gani. Unaanza kuruka hapa.
Hebu nisikilize vizuri Norbert, tena usije ukaleta mchezo hapa hata kidogo. Najua kitu ambacho mlifanya, mlikimbia na kibubu changu mkakipiga chini mkakipasua. Wenzu wenzu walikuwa wananisomea risala kila siku niweke hela benki, lakini sikuwahi kuwasikiliza. Nilikuwa naona kama mabenki yanakula pesa, yanakula pesa, lakini sasa wewe umepasua kibubu changu ukaondoka na pesa zote, wewe pamoja na Jamila. Alafu sasa hivi unaniambia ni mtoto wangu, wakati nyinyi ni washirika wawili. Wezi wezi, nitaita kelele hapo uchomwe moto.
Sasa nadhani huyo mtoto wako akukwambia ukweli. Mimi nilipokea simu kule kijijini, kuna vurugu zimeanza katika nyumba yangu, ikabidi nikimbie niwaambie kwamba mimi sijafa, niko mjini tena buheri wa afya kabisa. Wewe ukazani kwamba mimi nimeiba pesa, hata kunifuatilia dada yangu, japo nilikuachia kakaratasi, ukuweza hata kukasoma kale kakaratasi na kuja kwangu. Sasa hizi unaniambia nimeiba pesa. We ni mwenda wazimu katika akili yako. Una akili nzuri wewe? Achi wewe.
Nisikuone hapa, nenda katafute mahali pengine ambapo utakaa, lakini hapa hutoka na wala siwezi kukubaliana na hilo. Ah, bosi wangu jamani, nimekuja. Bosi wangu, mimi nina matatizo, nataka unisikilize.
Pale unajua pale baa panahitajika mtu kama mmoja. Najua bosi wangu alia baa sasa hivi mambo sio mazuri. Najua kabisa kwamba biashara inaenda hivi nkete nkete, yaani mambo yanakwenda yanagoma, yanakwenda yanagoma, lakini bosi, tunahitaji mtu mmoja ili tuweze kuweka nguvu ya kupiga kelele sana, ili wateja waje, wale wateja wa zamani waweze kurejea. Unajua jamani, Nestor alikuwa anapika chipsi tamu, sasa nimempata mdada huyu, atakuwa anakanga mpaka na vidole vyake.
Hivi nikuulize, huna kazi nyingine za kufanya? Hiyo kazi ya baa wewe mwenyewe inaelekea kukushinda, lakini bado unaongeza watu kila kukicha. Wewe ni kuongeza watu kana kwamba pale ni sehemu ya kutafuna tu pesa. Hakuna nafasi ya mtu mwingine mpaka pesa zote ninazozihitaji ziweze kuwa zimeingia katika mikono yangu. Hapo sasa tunaweza kuzungumza masuala ya pesa. Umenisikia?
Bosi, mi naelewa, naelewa hatufanyi vizuri bosi, lakini bosi usitutupe kama hivyo. Unajua tunavyoendelea kuwa wachache ndivyo ambavyo kazi inaendelea kuwa ngumu. Bosi, mimi nakwambia tena, unanikumbuka mimi nilivyoanza kazi ya baa? Nilifanya vizuri, lakini sasa hivi huyu msichana tukimwachia bosi, hatutoweza kupambana wenyewe. Bosi, tusaidie, kazi zinatuzidia, na ndio maana hata wateja wenyewe wanatukimbia, wanasubiri muda mrefu bosi, hata kama chakula, yani wanakaa muda mrefu.
Nataka uniahidi kwamba iwapo utapata msaidizi, nitaweza kupata pesa nyingi zaidi hata ya zile ambazo ulizozileta. Sio mnaleta msaidizi tu anakaa pale ni kutafuna vyakula vyangu, ni kutafuna pesa zangu, ni kutafuna, yaani mnatafuna kama mchwa, halafu mnataka kuniambia kwamba Gere, ongeza mfanyakazi. Hapana, sitofanya kitu cha namna hiyo. Niandikie hiyo ahadi tena kwa maandishi na utafute hiyo pesa. Umenisikia eh?
Sawa bosi, mimi niko tayari kuweza kukuandikia bosi, kwenye maandishi tu mimi nitaandika, japo kisomo cha darasa la saba B, lakini mimi nitaandika, wala usiwe na shaka. Sasa mwanangu, tumekaa hapa muda wote huo, umekaa unaomboleza, unalia, oh, bado unampenda huyo mwanamke. Nimeshakwambia mwanangu, huyo mwanamke hatokusaidia kitu chochote, na hivi tunavyozungumza, huyo mwanamke uzazi haupo, hicho kizazi kimesha pasuliwa pasuliwa. Sasa mwanangu, mimi ninachotaka ni kuweza kukuletea msichana mzuri, msichana ambaye atakutunza huku nyumbani na atakujali siku zote unazoishi.
Ah, mama, utawezaje kuniletea mwanamke wakati mimi tayari nina mwanamke? Unanileteaje mwanamke mama? Mimi sina mke yule wa ndoa kabisa. Mama, utakuwa unafanya makosa. Ndoa yetu haijafa na yule mwanamke ni mpaka kifo kitutenganishe. Sasa mama, utaletaje mwanamke mwingine? Alafu mimi nampenda mwanamke wangu, sema tu ni changamoto za hapa na pale mama, na wewe unalijua hilo. Mimi nampenda yule mwanamke.
Hivi Brown, unataka nife bila kupata wajukuu? Unampenda mwanamke ambaye asiyezaa? Ni wakazi gani? Ni wakazi gani yule? Tunakuja kumfanya nini? Tunakuja kumwotesha kama maua au ni pambo unataka kulileta huku ndani? Usije ukaleta vitu vyako hapa vya ujinga. Kuota ndevu hakumaanishi kwamba wewe unaweza kumvunjia heshima mama yako. Brown, mimi ninachotaka ni wajukuu. Nataka nikija hapa nikutane na katoto kanakimbia huku kanandandia kwenye mguu, kengine kamerukia hata kwenye nywele. Kako wapi? Umekaa muda wote huo mwanangu, hebu changamka wewe, nitaleta mwanamke. Kifo gani kituwatenganishe? Wanawake wako wengi.
Lakini mama, kisheria bado yule ni mke wangu. Mimi natambua kwamba unahitaji kupata wajukuu, lakini mama, tuna uhakika gani kwamba huyo mtu utakayemleta hapa pia atanivumilia kama alivyokuwa ananivumilia yule mke wangu? Unajua, wakati mwingine mama, nilikuwa sina hata senti 5, lakini mama, tulikuwa tunakula kwa sababu alikuwa anapambana. Huyo mtu mwingine ataweza kutuvumilia na hali ya maisha ambayo tuko nayo? Mama, hebu turudishe nyuma eh? Tukumbuke alivyofanya vyema.
Ah, ah. Wewe Brown, wewe hivyo wewe una akili timamu kweli? Umechanganyikiwa katika kichwa chako eh? Tukumbuke tulikotoka wapi, tunakumbuka wapi? Shikiliza nikwambie Brown, mimi sasa hivi ninachotaka ni mtoto wajukuu, na mimi ndio nitakayeleta mwanamke hapa. Sasa uanze kumnyanyasa huyo mwanamke, nitajitupa huko nijiue, alafu uje uambie umemuua mama yako. Mlinzi samani, nilikuwa namtafuta Dr. Robert jamani, na mazungumzo naye ya haraka sana.
Na nimeagiziwa nikaambiwa hapa ni nyumbani kwake. Nataka nimuwahi kabla hajaenda kazini jamani. Ah, mlinzi, mbona unatolea macho jamani? We babu, usi unifungulie mimi nipite.
Hiyo ndo salamu unayosalimiana? Hakuna maelezo yoyote niliyopokea mimi ya kuhusu mgeni atakuja. Kwanza katika hii nyumba kujawahi kuingia mgeni wa design yako. Umesikia wewe? Sasa sikiliza nikwambie, geuka. Kama unafikiri kwamba utakuwa umekuja kuwalipua, hakuna mtu utakayemlipua. Na huo unavyoongea tu unaonekana yani umetoka sijui wapi huko. Kama unafikiri ni misaada, nyumba hii haitoi misaada. Ni wagumu, wagumu.
Hivi we baba umechanganyikiwa ama kitu gani? Mimi nimekuja kuomba msaada. Nimwombe msaada nani? Naonekana kama mtu ndiye kuomba msaada. Sikiliza nikwambie, mimi ni nesi, nafanya kazi pamoja na yeye katika hospitali. Nimekuja hapa kuweza kuzungumza naye. Jamani, biashara asubuhi, jioni mahesabu. Hebu muite Dr. Robert. Mimi nijilize nianze kulia. Hivi unajua mimi niko hapa kwa sababu gani? Yeye kanisimamisha kazi. Sasa niko hapa kuja kumwambia nirudishe kazini jamani. Jua ni kali, njaa ni kali, nyumbani nanyanyasika. Sipumui. Naomba nirudi kazini.
Wewe ni nesi gani? Nesi anaongea kama amemeza moto huko kwenye tumbo lake. Nesi ana mdomo kama kiwiko kilichochongoka baada ya kukonda mwili. Wewe sikiliza nikwambie binti, hebu toka bwana, fanya uondoke. Hakuna mtu anaweza kuvumilia namna unavyozungumza. Ni mashine, ni binadamu. Kutoka bwana. Wewe Dr. Robert hayuko hapa, aliondoka asubuhi na mapema. Unajua mahali pa kumpata, sio hapa. Unakujaje nyumbani kwake? Kibaka mzoefu wewe.
Kama sijakusikia vizuri, unaniita mimi kibaka mzoefu? Ah, mwangalie ule baba sura lake lilivyoparama. Una sura ndefu kama meza ya pool table. Mwangalie masikio yako yalivyochanyata. Masikio utasema kalio la mtoto mdogo bwana. Alafu unataka kutuambia kitu gani hapa? Yaani unaniita mimi mhalifu? Ah, mwangalie kwanza. Baba tena usisubutu. Mi nitakuchamba upauke mpaka ufe. Unakaa kwenye jeneza bado nakuchamba. Kwa sababu ya kichwa chako kilivyokaa kama vile debe la maji.
Sasa umemaliza wewe kibwengo. Wewe unaona ni mtu au ni msukule umesimama mbele yangu? Toka! Hakuna mahali popote utakapoingia katika hii nyumba. Huku katika hii nyumba waingieki watu wenye sagamba. Unanisikia vizuri wewe? Unakuja na sagamba zako unatoatoa macho. Nako kasura kako kalivyokuwa kabaya. Unasema kiganja cha mbuzi. Umewahi kukiona kiganja cha mbuzi wewe? Toka! Kichwa kama mbuzi.
Yaani umzee ana bahati. Yaani anataka kunichamba mimi? Mzee mwenyewe mbaya kama kitu gani? Sijui kwa nini walinzi wa getini wanakuwaga na tabia kama hizo. Ah, yaani utasema yeye ndo mwenye nyumba. Kumbe mtu mwenyewe kakaa tu. Ah, anataka kunichezea mimi. Daktari, lazima nirudi kazini. Tena yule mzee nimemweka kiporo, nitamrejea. Nitamrejea nikampe ya kwake. Na ana kichwa kikubwa yule. Utasema amebeba kichwa cha nchi nzima.
Fina, hayo ni makubwa ulionihadisia rafiki yangu. Uliwezaje kuyapitia hayo peke yako? Lakini pia bado yule ni mama yako, hata kama yuko gerezani. Na ninavyomjua yule alivyokuwa na kisasi, ni lazima atakuja kulipa tu kisasi. Inabidi ujiangalie, ujiwekee ulinzi. Wewe bado binti mdogo, una ndoto nyingi rafiki yangu, na unahitajika kuweza kufika mbali zaidi ya hapa ulipo. Hivi unajua ana uchafu nilioukuta wa mamangu? Mamangu alikuwa lipi kodi katika hii kampuni, na alikuwa yani vitu vyake yani ni vya shortcut shortcut, anatuwekea mazingira magumu katika hii kampuni. Inabidi mimi nianze kusafisha uchafu wake wote, nianze kuweka kampuni katika mstari ulionyooka, kwa sababu sasa huu ni uzembe, na ndio maana nimekuita hapa rafiki yangu tuweze kushirikiana, kwa sababu najua wewe una busara na hii kampuni tunaweza kuipeleka mbali mimi na wewe. Fina rafiki yangu, unajua mimi na mamako tulikuwa tupatani kabisa, na hata akiniona hapo anatamani hata niweze kufa. Unajua akinikuta tena ama akisikia nimekuja katika hii kampuni itakuwa ni mambo mengine, lakini kwa wakati huu siwezi kukuacha rafiki yangu ukiwa unateseka. Nitakusaidia, japokuwa na mimi nimeanza mchakato. Mimi na Robert tunaenda kuoana. Nilikuwa nakupigia simu niweze kukueleza hayo, sikujua kama una makubwa zaidi ya hayo. Ana, mimi nakuelewa vizuri na mimi sikuzuii kwenda kuolewa na Robert, lakini nataka unisaidie hapa ofisini, tufanye kazi kwa pamoja.
Kumbuka tulivyokuwa chuoni, tulivyokuwa tunaongea mambo mengi. Bado nina imani Ana, sina mtu mwingine ambaye anaweza kunisaidia kwa sasa zaidi yako. Na hayo yote yaliyonipata, siwezi kumwamini mtu tu kirahisi. Tafadhali, naomba tuungane mikono na tuweze kufanya kazi pamoja. Ikifika wakati wako wa kuolewa, utaenda tu kuolewa. Sawa rafiki yangu, wewe ni rafiki yangu, tena rafiki yangu bora kabisa. Ninaungana na wewe na tutafanya kazi pamoja. Oh, yes! Asante sana Ana. Nashukuru kwa kukubali ombi langu.
Mpenzi wangu, unajua kwa namna ninavyokupenda, ninaweza kusimama hapa na kuanza kuimba nyimbo eh? Naweza kuimba nyimbo za kufurahisha na kuburudisha, na pia kwa sababu nakupenda, nyimbo za mapenzi. Nikasimama Samu, unayeniona mimi daktari ambaye nakuaga serious, na nikakuimbia. Mapenzi yanakupeleka mbio, moyo, maini, macho, mdomo, kila kitu havikai sehemu moja, kila kimoja kinakuwa kinahangaika eh?
Sam, unajua watu wanatutizama mpenzi wangu. Hebu angalia watu kule nyuma. Najua kwamba unaweza kuimba. Hata mimi pia nakupenda hivyo hivyo mpenzi. Na kwa kweli nimekuwa nikikuwaza. Wakati mwingine natamani hata kuja hospitali, lakini nasema nitakuharibia kazi. Inabidi tu nikae nikusubiri mpenzi wangu. Eh? Kwa hiyo usifikiri tu ni wewe, hata mimi.
Na sio tu kumpenda mwanamke, mwanamke wangu mimi ambaye ni mrembo sana, mwenye akili, anajituma, ana nguvu, mwanamke wangu mimi ambaye hakuna mwanaume mwingine yoyote ambaye yuko naye bali ni mimi. Hebu angalia namna ambavyo nilivyobarikiwa, Samu nilivyojaaliwa, Mwenyezi Mungu alivyonitendea eh? Latfa, wacha nisimame niimbe bwana, nipige pambio kabambe.
Mpenzi, tayari umeshaniimbia mpaka hapo. Huhitaji kusimama na kuimba wala kupiga pambio. Naelewa mapenzi yako bila hata hayo mapambio. Sam, wewe ni the best of the best. Wewe ni mtu ambaye umekuja katika maisha yangu kuweza kuifanya furaha yangu iweze kukamilika, na nina furaha. Sam, wewe yani unanitosha. Sijui hata nikwambiaje uweze kunielewa. Oh, jirani, leo tena unatoka? Nilikuwa nakuangalia jirani yangu kwa sababu uweze kunipatia lifti huko ninakoelekea, lakini pia sijakuona kwa muda mrefu jirani, au nilikukwaza?
Wacha kuniitaita jirani, niambie ni kitu gani unachokitaka. Kwa sababu sasa, kwa nini ulienda kugombana na yule mpenzi wangu? Unajua mimi yule mwanamke nampenda kwa moyo wangu wote, ukaenda ukaanza kutupiana naye vijembe hapa na pale. Kwani mimi ni mpenzi wako? Kwani mimi niko na wewe? Yaani yale yale ndio kwa nayakataa jirani, ndo hayo hayo ulioenda kuendeleza. Unawezaje kwenda kumwambia yule mwanamke wangu eti kwamba nilipanda gari la mume wako alinipeleka mpaka ninapota? Kwa nini uliweza kwenda kusema kitu cha namna hiyo?
Jamani, mimi nawezaje kuzungumza? Mwanamke wako ni yupi? Mbona simfahamu? Ah, jirani, utakuwa umechanganya. Mimi kwa jinsi ambavyo nilivyokuwa mstaarabu jirani, unafikiria mimi naweza nika eh? Yaani nikaanza kuchunguza mwanamke wako ni yupi, nikaanza kutukanana naye? Hapana jirani yangu mwema, mimi ninachotaka tu ni lifti, na kwa kweli mimi hakuna mtu yoyote ambaye nimekutana naye hata akaniuliza. Labda huyo mtu atakuwa amenifananisha. Duniani tunaweza tukawa wawili wawili.
Sasa jirani, hapa lifti hakuna, kwa sababu wewe unataka kujifanya kama vile umejizima data, unataka kujifanya kama vile watu ni wapumbavu. Sasa jirani, mimi niseme tu kitu kimoja, wewe tembea kwa miguu, tembea kwa miguu, tap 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 tap, utafika, utafika huko unakotaka kufika. Lakini jirani, kusema la ukweli, mimi hapa hapana, mimi nimesononeka sana na nimejisikia vibaya sana. Sikutaka mpenzi wangu aweze kufikiria vitu vya tofauti, nilikupa tu lift.
Yaani jirani, unasikiliza maneno ya watu. Mi nakwambia tena, huo ni wivu wa wanawake, uwajibu wanawake, utujui sisi. Yaani tukishakuwa na wivu tunaanza kusema vyovyote vile. Jirani, sidhani kama mimi eti naweza kufungua mdomo wangu. Oh, ukiniangalia mdomo wangu unaweza kufunguka, yani kumwambia mtu yoyote kitu chochote. Jirani, kama unanyima lift, wewe ninyime tu.
Lakini nilikuwa nakutegemea jirani. Yaani nitembee wakati una gari jirani yangu kweli? Hiyo ni sawa? Huu ni ujirani, utaumwa hapo, sisi ndio tutakao kusaidia.
Mimi nimeshasema sikupandishi. Tafuta mtu ambaye atakaye kusaidia na kupandisha gari langu, alafu naenda kuleta mdomo. Ah, tembea na miguu. Usiku zote ulikuwa unaendaje? Sina miguu. Tembea hivyo hivyo na miguu. Yaani Johari amekuja si hapa na upumbavu wake. Nimemsuuza. Leo sijataka hata anipande kichwani, kwa sababu yule mwanamke amenipanda kichwani kwa muda mrefu sana. Anafikiri anaweza kuja sehemu yoyote na kuanza kugomba kama mwehu. Nimemwondoa na atakupa taarifa zangu, na nimemwambia haupo, ili nione atafanya nini. Unajua Sia, yani ni kama mtoto mdogo bado, yani anapigania vitu ambavyo havina maana. Johari, hebu kaa zungumza na huyu rafiki yako. Kuna siku nitakuja kumpiga nipelekwe gerezani.
Tena bora sikumkuta mimi. Angeniambia amekuja hapa kufanya nini. Nimeshamwambia akiwa na upumbavu asije katika duka langu kutia nuksi. Unajua Sia ni mjinga, tena mjinga wa mwisho. Mimi siwezi kuvumilia huo ujinga wake, na mimi sitaki urafiki ambao mimi eti mimi ndo ninamsujudia mtu. Hapana, hayo maisha mimi siyataki. Ulikuwa unayafanya wewe Jakada, lakini kwangu mimi ni tofauti kabisa. Si hawezi kumsaidia mtu yoyote, hata kama umekutwa na jaribu gani. Yeye mwenyewe ana matatizo 150 kidogo.
Yaani sasa hivi ndo siwezi kumvumilia hata kidogo, kwa sababu ni mshenzi. Yaani huwezi amini, bado anaongelea vile vitu vya kale, eti mimi mtoto wangu kupata kazi sijui nini. Mara yeye anafikiri kwamba mimi nilikuwa nataka kuwa na Frank. Kwani ningetaka huyo Frank ningeshindwa? Najua siri ngapi za Sia? Si ningeenda nikaenda kuongea huko vitu vya ajabu, lakini sijafanya hivyo kwa sababu namheshimu. Lakini yeye sasa anaelekea, hataki kuniheshimu mimi, anataka kuvunja mipaka. Mjinga kabisa huyu Sia.
Achana naye, wala hata sikupotezee muda, kwa sababu utatumia nguvu nyingi kuweza kumwaza huyo jangili bila hata kuwa na kitu maalum. Unajua yule Sia sasa hivi ni kama vile panya aliyechanganyikiwa anayetaka kuuawa. Ana matatizo mengi. Kwanza yeye na huyo Frenki mwenyewe hawaelewani. Sasa anakuja kukuataki wewe, si amwataki mume wake. Achana naye, haina umuhimu. Rafiki yangu, nimeleta chakula ili tuweze kula. Huyo Sia ni mambo ya kale, abaki mwenyewe huko, aone kama atafurahia wenyewe wake.
Baba jamani, kama pipa la pombe. Yaani unakuja huku unataka kunywa tu bia za watu. Baba, mimi sina hela. Na kama unafikiri kwamba Nestori na mke wake wameleta hapa mapesa kwa malori, baba, hii baa ya watu. Mimi bado mfanyakazi wa baa. Kama unavyoniona mwanao, usije ukatia aibu baba, nenda nyumbani. Hizo bia ulizokunywa mbili zinakutosha. Ah, yaani wewe unataka kunywa tu, unataka kunywa. Ah, baba wewe, hata haya uoni. Hebu nenda bwana, alafu unageuka kama omba omba. Unaanza kuomba na watu wakununulie bia. Nenda bwana, usije ukanitia aibu.
Wakati nilikuwa naomba, nilikuwa naomba kwa pesa yako, nilikuwa naomba kwa pesa yako. Nestori akija atalipa mapesa mengi, kwa sababu ana mapesa mengi. Wewe mwana, kila kitu ninachokifanya uwaga unakataa, unakataza tu, kwa sababu wewe una kazi ya kujisifia, na kale kabosi kako kana ndevu kila mahali, ndio unako kaona kamtu kamana. Hizo bia wewe utazipeleka wapi? Utafukuzwa kazi tu na hautokuwa na kazi nyingine.
Yaani baba wewe bwana, wewe mtu wa ajabu. Badala ukashike chungu nisifukuzwe kazi, umekaa hapo unasema nitafukuzwa kazi. Alafu nikishafukuzwa kazi wewe utakula nini baba? Unafikiri kule kwa kina Nestor utaenda? Baba, kule kaolewa mwanao, kaoa sijui kaolewa, mimi mwenyewe inanichanganya. Lakini ndio hivyo. Wewe nenda nyumbani, kalale upumzike. Hicho kichwa chako kikiwa hakina pombe labda utaweza kuelewa, lakini sasa hatuwezi kuelewana, lugha gongana, kwa sababu tayari ushautwika.
Sasa unaona namna unavyonikosea adabu, unaona namna unavyonikosea adabu, yaani unanifanya baba yako kama mdoli, kama kasanamu kadogo kaliko kaa. Sasa mwana, ngoja nikwambie kitu. Mimi baba yako, wakati nikiwa na umri kama wa kwako, nilikuwa nimeshapata kwangu, na ndio maana mlipozaliwa niliweza kuwapokea nikiwa na nyumba yangu. Wewe bado unauza baa, unauza bia ambazo chupa ikipasuka pa, inapasuka na pombe yake.
Ah, ila wewe mzee kweli una ndoto za alinacha. Nyumba gani hiyo ulikuwa nayo? Ah, ile nyumba teremka tukase bado kidogo ianguke. Mzee, nenda nyumbani. Nahisi kichwani kwako kuna maruhani.